Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports, no bla bla. Niko na Dominic Salamba, tunakwenda kuzungumza lugha moja tu ya kimichezo michezo zaidi, lakini nikukumbushe kabla sijazungumza na Dominic Salamba, tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto, wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, lakini pia uzito uliopitiliza na changamoto mbalimbali za kitambi, bila kusahau bwana, wanatibu bawasili, wanatibu PID, wanatibu pressure, wanatibu kisukari. Wasiliana nao ili uweze kupata tiba bora zaidi. Lakini kama itoshi, tunapewa nguvu pia na Mabati Bora TZ. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri. Ukinunua mabati utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Na kama itoshi, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Karibu upate mabati mazuri kwa bei nafuu kabisa ya kiwandani kwa rangi zote. Niko na Dominic Salamba. Brother, habari za wakati huu?
Salama ndugu yangu zako.
Mimi namshukuru Mungu bwana, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu pia niko vizuri pia na siku ni njema, tupo kwenye mwezi wa 10, mambo yanakwenda.
Ndio. Sawa. Bwana bro, toka draw hizi zichezeshwe za ligi ya mabingwa barani Afrika hatujawahi kuonana wala kupiga story mbili tatu. Leo ndo tumepata nafasi ya mimi na wewe kuonana na tupige story mbili tatu. Wakati huu nataka tulitazame kidogo kundi la Yanga. Yanga yuko kwenye kundi D, yuko pale na JS Kabylie, lakini yuko pale na Al Ahly, yuko pale na Medeama kutoka Ghana, na mwenyewe Yanga kutoka Tanzania. Ukilitazama ile kundi, kama mengi yanazungumzwa, ili kundi limekuwa kundi la kifo nini na mambo yamekuwa mengi sana, lakini kwenye mchezo wa kwanza Yanga amepata nafasi ya kuanzia ugenini, alafu mchezo wa pili arudi tena nyumbani. Tuanzie hapo hapo, mtazamo wako ili kundi na nafasi ya Yanga kuanzia ugenini.
Kwanza ni kundi ambalo lina timu nne kama ulivyozungumza, kuna Kinara Ahly kutoka Misri, kuna CR Belouizdad hao ni mabingwa wa Algeria, lakini pia kuna Medeama kutoka kule nchini Ghana na wenyewe Yanga. Kwa nini ni kundi gumu? Kundi gumu kwa sababu katika makundi haya manne zinatakiwa kwenye kila kundi ziingie timu mbili ambazo zinaweza zikafuzu kwenye hatua inayofuata. Kwa ukiangalia kwa uzani kwa saizi, ukiangalia kidogo unaweza ukasema pengine Medeama hana historia kubwa, ni timu ambayo haina nguvu kubwa kiuchumi, ingawaje imesheheni vipaji vingi. Tunafahamu miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa na vipaji vingi, huwezi kuacha kuzungumzia Ivory Coast, kuzungumzia Ghana, kuzungumzia Kameruni. Haya ni mataifa ambayo Nigeria ambayo muda mrefu yaliweza kujitengeneza na kuweza kutengeneza mahusiano mema na klabu nyingi barani Ulaya. Kwa hiyo vijana wengi talent zao, sehemu kubwa ya ajira yao kubwa kwenye mataifa ya Afrika Magharibi yategemeana na mpira wa miguu. Kwa hiyo unapozungumzia Medeama inaweza ikawa haina nguvu kubwa ya kununua watu kutoka maeneo mbalimbali kama ambavyo pengine Algeria, Tanzania, sehemu nyingine watafanya, lakini ina nguvu kubwa au ina asset kubwa ya kuweza kupata vijana wenye vipaji kutoka kwenye taifa lao la Ghana. Ni kama vile unavyozungumzia leo nchi kama ya timu kama ya ASEC ya Ivory Coast, utakuwa ni shahidi kwenye kila msimu wanauza wachezaji wengi sana, lakini kila msimu wanatoa wachezaji wengi walio bora. Kwa nini? Sababu wana potential nyingi ambazo wako nazo. Lakini pia Ahly huyu tunamzungumzia ni giant ambaye kama katika kundi maana yake unampa turufu namba moja ya kuweza kufuzu, historia yake, mafanikio yake, nguvu yake ya kiuchumi alionayo, uwekezaji wake, ni lazima umweke pale juu kwamba yeye tayari ana nafasi ya kuenda robo fainali.
Na nafasi ya kuingia kwenye hatua inayofuata.
Lakini pia kuna CR Belouizdad, hawa ni miongoni mwa miamba.
Yes.
Mara kwanza ulisema JS Kabylie, lakini ni CR Belouizdad.
Okay.
Hawa ni miamba kutoka Algeria, ndio bingwa wa ligi ya Algeria msimu uliopita. Unapozungumzia USM Alger ambaye aliingia fainali na Yanga, manake hawa ndio mabingwa wao kule. Ni timu kubwa kutoka Algeria ambayo imefanikiwa sana kwenye soka la ndani nchini Algeria, lakini kwa bahati mbaya nzuri bado haina mafanikio makubwa sana kwenye soka la mashindano ya kibingwa barani Afrika. Mafanikio makubwa waliingia kwenye hatua ya robo fainali msimu uliopita ambako walitolewa na Mamelodi Sundowns, na Mamelodi akaingia hatua ya nusu fainali ambako akaenda kutolewa na Wydad Casablanca kwa goli la wewe kwa nyumbani kwao South Africa, na baadaye Wydad wakaingia na Ahly hatua ya fainali na Ahly kuchukua bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo na wao ukiangalia katika mizania ya klabu bingwa wana hatua moja mbele kuliko Yanga, kwa sababu Yanga waliingia makundi mara ya mwisho mwaka 98 kuingia makundi, na bahati mbaya kwenye kundi walimaliza nafasi ya mwisho.
Akachukua, yes. 98. Yeah.
Hawa CR Belouizdad wao wamefika robo fainali, hatua ambayo Simba ndio amekuwa akicheza mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa maana ya experience wise CR Belouizdad wana faida moja hapo mbele, kwa maana wao wanaingia makundi mara kwa mara na wamefika robo. Lakini pia ukizungumzia kwa maana ya ukubwa, hii ni timu kubwa, timu zote kutoka Afrika Kaskazini wenzetu ni wakubwa kwa sababu kwanza wana nguvu kubwa ya kiuchumi. Hiyo ndio faida ya kwanza. Na mpira wa kisasa sio tu talents, lazima uwe na uwezo wa kiuchumi wa kuweza kununua na kuweza kuwekeza na kuweza kuandaa mazingira mazuri ya kiushindani. Hawa ni miamba kutoka nchini Algeria, miongoni mwa mataifa ambayo yana top top mafanikio ya Afrika. Tutazungumzia Algeria, tutazungumzia Morocco, tutazungumzia Tunisia na Egypt. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwa mafanikio ya soka, miundombinu wamepiga hatua. Kwa hiyo unagundua kwamba na wao wana faida ya ziada. Yanga katika misimu ya karibuni ndio tumeanza kuiona imeanza kujipambanua katika yani ushindani wa kimataifa, kwa maana katika ligi ya ndani wao ndio ni wababe, wao ndio wamechukua mara nyingi, ndio wanatawala soka la Tanzania. Lakini sasa walikuwa na changamoto ya kuweza kupenetrate kwenye soka la ushindani wa Afrika. Ndio wameanza msimu uliopita kwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Hata ukiangalia Rais Engineer Hersi na Arafat kazi wanaoifanya, kikosi wanachokitengeneza, maandalizi yao, kambi yao, unaanza kuona ni timu ambayo ina malengo ya kwenda kuwa timu kubwa barani Afrika misimu michache ijayo. Lakini huwezi kuwa timu kubwa kama utashindwa kufanya vizuri kwenye michuano hii ambayo kila nchi itakufahamu. Leo hii ukienda Algeria ukiwaambia Yanga wataikumbuka, ukienda Nigeria wataikumbuka, ukienda South Africa wataikumbuka. Kwa nini? Kwa sababu walicheza mechi zilichezwa za kombe la shirikisho, kwa walienda kwenye mataifa. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo wanaipata ya kuja kuleta kitu kipya katika hii michuano ya klabu bingwa, wakiwa wameingia kwa mara ya kwanza baada ya misimu 25 na wanatamani kuweza kupenetrate waweze kuwa miongoni mwa timu mbili kutoka kundi D ambazo zitaingia robo finali. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwa uwekezaji wao, kwa nguvu walionayo, wana nafasi ya kuweza kuwa nyuma ya Ahly ya Misri katika michuano hii. Na kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu tayari wameanza kutengeneza nguvu ya kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani, na ni miongoni mwa timu ambazo zina uwiano mzuri wa namba katika michuano ya kimataifa, hasa zinapokuwa away. Msimu uliopita katika hatua zote za mtoano walifanikiwa kushinda away, kitu ambacho si kawaida kuweza kuona. Katika mchezo wa robo finali utakumbuka walicheza na alikuwa nafikiri na Rivers, walishinda home and away. Mchezo wa nusu finali walishinda home and away. Mchezo wa finali walishinda away. Kwanza kaona ni timu ambayo tayari imetengeneza confidence ya kuona kwamba inaweza kupata matokeo katika uwanja wowote. Kwa hiyo kama wanaweza kuvuna alama 9 za nyumbani ambako tayari wameanza kutengeneza hiyo kitu, maana yake uwezekano wa kupata alama 3 au 6 za away pia wanao pia.
Ndio. Bana, umepata kusikia maneno mengi ya kiufundi na mazuri kutoka kwake Dominic Salamba. Yanga wana nafasi kubwa sana kumaliza nyuma ya Al Ahly. Yani kwa kifupi tu nilivyomuelewa Dominic Salamba, ameivusha Al Ahly, lakini pia nyuma yake ameivusha Yanga. Hizi ndio timu mbili ambazo yeye amezipa nafasi. Kwa nini umepata kusikia Dominic Salamba? Mimi nataka utueleze kidogo sasa hapa. Kocha Gamondi ana kazi kubwa sana ya kufanya, na utuambie kazi hiyo ni ipi ili kuivusha Yanga hii kwenye ili kundi dume kweli kweli, japokuwa wewe sijasikia kusema kwamba ili kundi la kifo, maana wengi wanasema ili kundi hili ni kundi la kifo.
Kundi la kwanza la kifo ni kundi la Mamelodi, nafikiri yuko na TP Mazembe, nafikiri na Petro Atletico, sikumbuki vizuri.
Yeah, kundi A.
Kuna Mamelodi, kuna TP Mazembe, kuna Petro Atletico. Ukiangalia hao wote ni magiant barani Afrika ambao wana deserve kuweza kufuzu. Kundi la pili ndio hili la Yanga, kwa maana kama utaamua kuya ranki kwenye ugumu wa haya makundi. Changamoto ambayo Gamondi anayo mimi ninayoiona, kwanza imekuwa ni bahati mbaya, nilifikiri mara kwanza hizi mechi zinakwenda kuchezwa baada ya AFCON, kwamba ndio watakwenda kuingia kwenye hatua ya makundi. Nilikuwa nafikiria hivyo, nikaamini kwamba kuna ile window ya Januari ambayo Yanga wangeweza kwenda kuitumia, lakini nafikiri CAF wabadilisha ratiba, maanake mechi nyingi zinakwenda kuchezwa hapa Novemba mpaka Disemba.
Desemba, yes.
Tayari watakuwa wamekaa kwenye sehemu ambayo inaweza kutoa clear picture. Kwa hiyo maana dirisha la Januari litakuja kutokea tayari hatima ya makundi itakuwa imefikia 80%, kwa sababu Yanga mpaka Januari atakuwa amebakisha mchezo mmoja tu nafikiri wa away dhidi ya Ahly ambao utakuwa ndio kwenda kumalizia hatua ya makundi. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu nikiangalia kikosi chao kimesheheni kwenye kila maeneo, kina uwiano ulio sawa kiuchezaji. Ndio maana ukiangalia namba zao zinaonekana kwamba wana magoli mengi ya kufunga kuliko ya kufungwa. Changamoto ulionayo moja tu kwamba Bado safu yao ya ushambuliaji imekuwa naweza kusema ni butu, bado hawana washambuliaji ambao wanaweza kufiti kwenye hii michuano.
Ushambuliaji, okay.
Nikiangalia kwa level zao ni kama wana 40% ya ubora ambao unatakiwa kwenye hii michuano, na ndio utakuta kuona magoli yao mengi yanafungwa na viungo. Unaweza kuanza kuhesabu hata mechi yao ya juzi ya ligi dhidi ya Geita, magoli yote matatu yalifungwa na viungo. Sawa, viungo na wenyewe ni sehemu yao ya kuweza kupata matokeo, kuweza kufunga, lakini pia hata golikipa anaweza akafunga, lakini pia hata mabeki wanaweza kufunga, lakini kuna majukumu ya msingi kutegemeana na aina ya mechi. Mechi kama ya Geita, mechi kama Dodoma Jiji, mechi kama ya Vikindu na timu nyingine, unaweza ukacheza wewe unakuwa ni first team. Kwa hiyo unakuwa una option nyingi za kuweza kushambulia na kupeleka namba nyingi mbele, ukiamini kwamba hata kama ukinyang'anywa mpira bado hakuna madhara ambayo yanafanana na kile ambacho unakifanya. Lakini unapokutana na timu kama Ahly, timu kama Medeama, timu kama Belouizdad, ni timu ambazo kiwiano aidha wamekuzidi au mnafanana. Kwa hiyo inatakiwa wachezaji wako wakati mwingi waweze kustiki kwenye majukumu ya msingi. Kwa hiyo utakuta mtu kama Aziz Ki, utakuta mtu kama pengine Maxi na mtu kama pengine Pacome wakifanya majukumu makubwa sana ya kutengeneza sehemu yao kiungo kuweza kuwa solid na kushindwa kutoa pressure kwa walinzi wao kuliko kwenda kukimbilia kwenye eneo la mwisho kwenda kushambulia. Kwa hiyo itakuwa ni kazi ya washambuliaji ulionao. Kwa maana utamzungumzia Musonda, utamzungumzia Mzize, utamzungumzia na Hafidhi. Je, hawa washambuliaji wanaweza kwenda kupambana na walinzi? Kwa maana yakatokea mazingira ya kuna walinzi watatu, alafu kuna Musonda, kuna walinzi wanne, alafu kuna Mzize, kuna walinzi watano, alafu kuna Hafiz Konkoni. Wanaweza kupenetrate, wanaweza kwenda kutengeneza pressure yoyote, wanaweza kuwafanya walinzi kutengeneza makosa. Je, wanaweza kutumia nafasi chache ambazo viungo wakati wataweza kutengeneza kutokana na ugumu wa mchezo? Unaona? Je, ni nafasi ngapi wanahitaji ili Mzize aweze kuscore, apewe nafasi ngapi? The same to utagundua kwamba rate yao ukienda kufanya rating ni kama wanalelei kwenye 40% ya kile ambacho kinaweza kupatikana. Kwa hiyo ninayaona mazingira magumu ya area hiyo kuweza kuisaidia timu, unless otherwise basi itatakiwa nguvu ya ziada iweze kutumika kwa maana ya wakina Pacome, Lomalisa na wengine kuweza kwenda kuongeza nguvu, na tuweze kutegemea kuona uwezo binafsi kama wa Pacome, Max na Aziz Ki ukienda kuamua sehemu nyingi za michezo yao. Na sashangaa kuona baadhi ya mechi wakiingia bila mshambuliaji.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante sana.
Lakini kwa kumalizia bwana, watu wanataka wafahamu bwana Salamba, watu wanataka wabetike na vitu kama hivyo kupitia Data Sports pia wanataka wafahamu mengi, wapi Salamba sasa hivi wanabetika vipi, sasa hivi kumefikia vipi, mambo yako vipi, shughuli zinakaribia bwana, ndio miezi yake hii. Watu wanasubiri wabeti wapate pesa waendelee na shughuli nyingine.
Kikubwa ni kuendelea kutufuatilia kupitia Salamba TV au Jamvika na Salamba, ambako saizi kesi tulikuwa tunawaahidi kwamba tutakwenda kuwaletea kwenye simu zao. Tushafungua program, unaweza kwenda kutupata na kwenda kukulipia kifurushi chako cha siku ambacho ni shilingi 1000, cha wiki ni shilingi 5000, cha mwezi 15,000, lakini pia kuna kifurushi cha VVIP special ambacho kinakuwa kina odds tatu, kwa maana ya odds 2, odds 4 na odds 10, na haya yote unaweza kwenda ukayapata kwa shilingi 30,000 kwa siku 5 kifurushi cha VVIP.
Yes. Ndio.
Nini unataka kufanya? Chukua simu yako, hata kama sio Android, hata kama ni kiswaswadu au simu ya kitochi, unakwenda unabonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unapiga okay, itakwenda kukuletea kumbu namba, utaingiza 610 251 28. Baada ya hapo utaweka kiasi chako, kama ni kifurushi cha siku 1000, cha wiki 5000, cha mwezi 15,000 au VVIP special 30,000. Baada ya hapo unathibitisha na kwenda kufurahia huduma bora kutoka Jamvika na Salamba, jamvi ambalo katika siku 7 huwezi kukosa, tunasema ile ati safi kwa siku 3 au 2. Kwa hiyo tuna uhakika na odds zetu zinaanzia 98% za kuweza kutoa. Ukiamua kutufuata zote, maana yake una assurance ya 98%. Kwa hiyo kama una shida mbalimbali unataka uweze kuona, tusongee maneno mengi, tujaribu kwa kuingia www.salambatv.com, then utakwenda kujionea. Tunachokifanya ni kitu ambacho cha kitaalamu, tumekaa tumeanalyze na tuna majibu ya matatizo yako.
Ni mwezi wa 12 huu tunakwenda kwenye sherehe mbalimbali Krismasi, na ndio wakati ambao watu wengi wanapenda kwenda kutoa posa, kuandaa ada, na kodi nyingi ndio zinaishia mwezi wa 12 Januari unaanza fresh. Kwa cha kufanya ni kutufuatilia kupitia Samba TV, Jamvika na Salamba, ili uweze kuwa miongoni mwa watu wale ambao wanakwenda kukusanya maokoto ya kutosha kupitia Jamvika na Salamba.
Nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio, ni Dominic Salamba amemaliza hivyo, na mimi nikwambie tu baada ya kubetika huko na Salamba, ukishapata mtee wa kutosha basi mpeleke mwanao Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Kwa hiyo ukishabetika bwana na Salamba, umepata mtee wa kutosha, kisha kijana wako unampeleka shule bora zaidi. Na shule ipi? Ukishamaliza tu bwana, ukishamshukuru Salamba kwa kukupa odds zako nzuri, basi pia ishukuru Data Sports sababu yeye ndio itakupa fursa pia na mwongozo mzuri mwanao wapi akasome. Ni Sullivan Provost, shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.